Karibu Mheshimiwa Rais. Mkuu wa chuo, inaombwa sasa umkabidhi Mheshimiwa Rais tuzo ya heshima na baadaye Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi atamvisha Mheshimiwa Rais beji ya tuzo ya heshima. Mkuu wa chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaombwa uendelee kubaki mahali ulipo kwa ajili ya kutambua mchango muhimu uliotolewa na viongozi mbalimbali kwa chuo. Tukio hili limegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni viongozi wa kitaifa, wakuu wa majeshi wastaafu, aliyekuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, waliokuwa wakuu wa chuo na aliyekuwa mkurugenzi wa mafunzo. Majina na mchango wao utasomwa, kisha watasonga mbele na kukabidhiwa cheti na Mheshimiwa Rais. Kundi la pili ni la wanakitivo na wanadhimu wa chuo ambao mchango wao utatambuliwa kwa kusoma majina yao mbele ya Mheshimiwa Rais na kusimama baada ya jina kusomwa. Wao watabaki mahali walipo. Kundi la tatu ni wahadhiri wa kualikwa ambao mchango wao utatambuliwa kwa kusoma majina yao mbele ya Mheshimiwa Rais na kusimama baada ya jina kusomwa. Pia nao watabaki mahali walipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa naomba kumkaribisha mkurugenzi wa mafunzo Daktari Lucy Shule ili aweze kusoma majina ya viongozi wanaotambuliwa mchango wao leo hii. Daktari Lucy Shule, karibu sana. Waheshimiwa wageni wengine, mnaombwa kuketi.
Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutambua na kuuenzi uongozi wake wenye maono uliofanikisha kuanzishwa kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania mwaka 2012. Pia kwa msaada wake endelevu kwa chuo kwa kutoa mihadhara mahususi pamoja na kuchangia vitabu katika maktaba ya chuo wakati na hata baada ya kuhitimu, baada ya majukumu yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuthamini mchango na uongozi wake katika uanzishwaji wa chuo, mchango wake endelevu wa kutoa mihadhara mahususi na kuwa mwenyeji wa ujumbe wa chuo katika ziara za kimafunzo Zanzibar, hasa Ikulu Zanzibar kila mwaka wa masomo. Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum ya Serikali za Mapinduzi ya Zanzibar. Hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutambua mchango na msaada wake kwa chuo katika kutekeleza malengo yake, hususan kusaini hati ya kukianzisha chuo tarehe 22 Februari 2020 ambayo imetoa mamlaka kamili ya kuwezesha bodi ya usimamizi wa chuo kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake. Amewakilishwa na mke wake Mama Janet Magufuli. Balozi Ombeni Yohana Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, kwa kuthamini kujituma na kujitolea akiwa Katibu Mkuu Kiongozi wakati wa kuanzishwa chuo. Pia kwa kutambua mchango na mapenzi yake kwa chuo kama mtoa mihadhara muhimu kwa kozi ndefu, kozi fupi, hata baada ya kustaafu utumishi wake serikalini. Jenerali Davis Adolf Mwamunyange mstaafu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi mstaafu, kwa kutambua uongozi wake makini na wa kizalendo kama mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania na kujitoa kwake kwa dhati kuhakikisha chuo kinaanza mwaka 2012 na kuanza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake. Jenerali Venance Salvatori Mabeyo mstaafu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi mstaafu, kwa kutambua uzalendo na utumishi wake kama mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, mjumbe wa bodi ya usimamizi wa chuo na mwasilishaji mada wa kila mara chuoni. Chuo kinaenzi mchango wake wa kuhakikisha kinatekeleza majukumu yake. Balozi Luteni Jenerali Charles Makakala mstaafu, mkuu wa kwanza wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuenzi kujitoa kwake kwa dhati katika jukumu alilopewa la kuanzisha Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, pamoja na jitihada zake za dhati kuweka msingi imara ambao umeleta mafanikio tunayojivunia leo. Balozi Luteni Jenerali Yakub Hassan Mohamed, mkuu wa tatu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake kama mkuu wa tatu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi na kujituma kwake kusimamia dira, dhamira na malengo ya chuo, kuendelea kutambua mchango wake kama mtoa mihadhara wa kozi ndefu na kozi fupi.
Balozi Meja Jenerali Jacob Gideon Kingu mstaafu, mkuu wa nne wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake na kujitoa kwa dhati katika kutekeleza dira na dhima ya chuo wakati wa utumishi wake akiwa mkuu wa nne wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Hayati Luteni Jenerali Paul Peter Masao mstaafu, mkuu wa tano wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kuenzi uongozi wake akiwa mkuu wa tano wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kujituma kusimamia na kutekeleza malengo ya chuo. Amewakilishwa na mke wake Clotilda Paul Masao. Brigedia Jenerali Jackson Jairus Mwaseba, mkuu wa sita wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi, kwa kutambua uongozi wake katika kutekeleza dira na dhima ya chuo wakati wa utumishi wake akiwa mkuu wa sita wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Balozi Luteni Jenerali Abdulrahman Shimbo mstaafu, mnadhimu mkuu mstaafu, kwa kutambua na kuthamini uongozi wake wakati wa kuanzishwa chuo, pia msaada wake endelevu kwa kuwa tayari wakati wote kuja kutoa mihadhara kila anapoombwa. Balozi Job Daudi Masima, Katibu Mkuu mstaafu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kutambua na kuthamini msaada na mchango wake wakati wa kuanzishwa chuo. Profesa Eginald Pius Mihanjo, mkurugenzi wa kwanza wa mafunzo mstaafu, kwa kutambua na kuthamini mchango wake akiwa mkurugenzi wa kwanza wa mafunzo kwa kuweka msingi wa programu ya taaluma, kusimamia ubora wa mafunzo yanayotolewa. Pia mchango wake endelevu katika kutoa mihadhara kwa washiriki wa kozi ndefu na kozi fupi. Mheshimiwa Rais, tumekamilisha sehemu ya kwanza ya utaratibu wa kuwatambua viongozi ambao wametoa mchango mbalimbali kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Tunakuomba urejee kwenye meza kuu. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo viongozi ambao kwa sababu mbalimbali hawakuhudhuria leo, lakini wamekuwa na mchango mkubwa kwa chuo chetu. Tunaomba kwa ridhaa yako Tuwaorodheshe majina yao kwako. Mheshimiwa Daktari Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya 7 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutambua na kuenzi mchango wake kwa chuo kwa kudhamini na kuwa mwenyeji wa ujumbe wa chuo wakati wa ziara za kimafunzo Zanzibar, hususan Ikulu ya Zanzibar, pamoja na kutoa mihadhara mahususi kipindi chote cha uongozi wake kama Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.